Mwanafalsafa mmoja alisema kwamba 99% ya matatizo yetu sisi yanatokana na reactions zetu. 1% inatokea kitu, ila the way unavyo react wewe sasa hapo ndio inasababisha matatizo yaweza yaje au ufanikiwe. Na katika hili mimi nizungumzie pia neno linaloitwa fursa na shukrani. Kwa sisi kwenye dini ya Kiislamu tumefundishwa kwamba kwa chochote kinachotokea ni lazima umshukuru Mwenyezi Mungu. Usisononeke, usihuzunike, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapokupa mtihani hajakuleta duniani kwa sababu ya kukuadhibu au kwa sababu ya kukukomoa. Amekuleta duniani kama ilivyokuwa shule au sehemu zingine zote zinahitaji upate mitihani ili uweze kufaulu na uende kuwa katika daraja la juu kabisa. Sasa unapokuja mtihani ni jukumu lako wewe, aidha mwenyewe ujifelishe au ufaulike. Lakini Mwenyezi Mungu anakuletea mtihani katika namna iliyokuwa nzuri kabisa. Na kwa uchache tu, labda vijana wenzetu waliokuwepo mitaani wanaotazama sasa hivi waangalie namna ilivyokuja sisi mtihani wa kwamba radio imefungiwa. Hatukuweka hasira, hatukuwachukia TCRA. Tulisema katika kipindi hiki tunafanyaje ili tuendelee kuwa karibu na wasikilizaji wetu, tunafanya kitu gani ili tuendelee kuelimisha kwa namna nyingine, kuburudisha kwa namna nyingine, lakini pia kutoa taarifa kwa namna nyingine. Na Mwenyezi Mungu akatupa mfunguo, akatupa muono. Na nimpongeze sana Bwana Lilome kwa sababu Lilome ndiye alikuja niliwazo akasema hapa mimi nachoona twende village. Tambo, nakushukuru sana na timu yote. Kumbuka baada swala lilipotokea, kaja nyumbani Nelly, kaja na Bwana Tambo, akili ziko sawa kabisa, watu wamevurugika na bwana inakuwaje? Kawaambia tusiteteleke, sisi ni vijana na mtihani unapokuja maana yake Mwenyezi Mungu anataka kutupandisha daraja.
Big Sunday Live.